KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Wanchekesha bwana. Okay, ladies and gentlemen, habari za saizi. Okay, nimetuona kama tuko familia hapa. Nipo na Black Beauty, nipo na samaki, yani samaki, yani ni maji tena ni samaki. Okay, anyway tumeanza wiki nyingine pia ya furaha, wiki ya amani ambapo kabisa leo ni Monday. Kama tunavyosema Yellow Monday. Umeona hapo tumemechisha. Tumeweka Yellow Monday. Kwa kwenye Yellow Monday leo tuna story zetu jamani. Tumekutana hapa familia ili tupige story zetu moja mbili tatu, tujue huyu ana nini, huyu ana nini, mimi nina nini, wewe una nini pia, ili tuweze kushare kwa pamoja. Okay, bila kusahau asante sana kwa nyinyi ambao msha subscribe, like, comment and share channel yetu ya KASACO Media. Okay, pia tuwe tunaungana kupata vitu vizuri, pia tunawaletea vitu vizuri. Bila kusahau kabisa tumewaletea ligi kabisa nyingine. Kama jana hapo ilikuja Odari pamoja na Miracle, umeona walivyofanya maunyama. Kwa ndugu wapenzi watazamaji, yani muwe na moyo kama huo wa kuendelea kusupport vitu vyetu, pia tusapotiane kwa kile ambacho tunakifanya, au sio? Au mnasemaje? Okay, nipo na Black Beauty.
Yeah.
Ajitambulishe mwenyewe kwanza, tumsikize Black Beauty.
Jamani, kwanza nawapenda sana. So naitwa Black Beauty.
Okay.
Yeah, ndo majina yangu hayo.
Mshikaji hapo Yellow Monday.
Mimi kama wanavyonizoea siku zote, mimi ndo ECIBA Samaki au kwa jina lingine kamili kabisa langu la kuzaliwa naitwa Hope, kwa Kifaransa wanamuita Espoir.
Jina la wazazi. Ha?
Hilo ndo jina langu mimi la kuzaliwa kabisa. Kwa ambao hawanijui, mimi naitwa Espoir, kwa Kiingereza Hope, tena Espoir de la Jeunesse Africaine, tsunami toka mbuga la Kimbunga.
Okay. Okay.
Au
Vipi labda ungetegemea kwa Hope, wewe unaitwa Hope?
no, hamna. Yaani mimi hamna.
Wewe unaitwa nani?
Mimi natakiwa niitwe tu kiziwa cha samaki, ECIBA Samaki. Yaani hapo mimi hilo jina unajua nini?
Kiziwa cha samaki au sio?
Mimi hilo jina mimi mwenyewe nilitokea kulikubali.
Okay.
Lakini sio kwamba nimelikubali sana kuzidi alionipa mamangu. Hamna. Sema nimetokea kwenye maisha ya sanaa, nimetokea kulipenda sana.
Kwa nini yani? Kwa nini yani ulitokea kulipenda? Kwa nini?
Ehe, swali linakuja hapo.
Unajua katika vitu vya sanaa, hususan sisi wachekeshaji, unatakiwa kwanza kila kitu chako kichekeshe watu. Na mpaka
Ndio maana hata haunaga maisha halisi wewe. Una maisha halisi, yani unaishigi tu, unakuwa unafanya kila kitu easily.
yani inatakiwa hiyo hivyo, inatakiwa jina liende na muonekano.
Yeah.
Muonekano unatakiwa ufuate jina. Sawa.
Ndio maana kidogo tukiangalia macho yake ni kama ya samaki jamani.
Safari
Yeah, of course.
Jamani, wewe si unasema jina liendane na muonekano.
Unaonekania.
Sema
Unatakiwa nini? Yaani mimi kuna kule kipindi tu, bado tuko wadogo tunafuatilia wachekeshaji. Unakuta unakuwa unaongea kwamba ule jamaa yani alivyo, yani ukizungumza tu jina mfano Kingwendu. Yaani unatamani hata ukikutana naye yani utacheka hata kama hajakwambia chochote yani. Yaani
Au sio?
Oh, kwa hiyo ndo unatakiwa na wewe uwe unaishi maisha kama hayo.
ndio inatakiwa iwe.
Okay, anyway, tujue kwanza chanzo cha jina lako limetokana na nini kiasi kwamba ukapenda kuitwa Kiziwa cha Samaki? Chanzo chake kabisa, ni chibuko la jina hilo limetoka wapi?
Sema chimbuko la jina hilo, naweza nikasema kwamba kipindi kile mimi bado mwaka 2019 hivi. Naingia najihusisha na mambo ya uchekeshaji. Nilikuwa najiita Msazi.
Msazi.
Msazi wetu. Mara nyingi watu wa nyumbani kule wanajua watu wa Baraka au vila, yani watu wa Kongo walikuwa wananiita Msazi. Sema nikaja nikaangalia hilo jina nikaja kwani kuna siku nilipigwa vita. Nikasikia mamkwe huko upande wa Marekani ananiambia kwamba huyo mamkwe ilikuwaje mtu anajiita Msazi,
Msazi.
Msazi.
kuna nini hapo yani?
Ulikuwa ushakuwa married tayari, yani ulikuwa upo kwenye ndoa.
Sema nika tayari hapo, kwa sababu mwaka 2000 kama mwaka 2020 21 ndo nilioa mimi. Kwa hiyo mwaka 2021 hapo mimi ndo nilioa.
Au sio?
Kwa hiyo toka ukweni kwangu wanijue na hilo jina likaenda, kwa sababu tayari lilikuwa lishakuwepo. Kwa hiyo walipokuja kusikia jina la kazi, wakasema hamna, sisi hatuwezi tukawesha mtoto na mtu mchizi.
Hebu ngoja kwanza. Ila kwenye ndoa yako ulikuwa tayari ushakuwa na mtoto. Mtoto wako alikuwa anakuita Msazi.
Alikuwa anakuita baba.
Sasa so huko unajua mpaka sasa hivi ukifika pale nyumbani ukimuuliza mtoto wangu babako anaitwa nani? ECIBA SAMAKI.
Au sio?
Umeona? Kwa hiyo pale kipindi kile mimi sikuwa sijawa na mtoto.
Mm.
Ila tu ni ule utani watu walikuwa wananizoea. Yaani hata kama nikiwa ukweni mpaka sasa hivi, hata nikiwa ukweni kuna mtu akipita tu unasikia hamshile vile.
Mm.
Sawa. Lakini mimi mwenye jina langu nalizika tena nakuaga naitika na appetite yote kabisa.
Ila familia ya mkeo alikuwa haitaki.
Awe gangeni.
Familia ya mkeo alikuwa haitaki.
Haya, sema kuna mtu alizingua kwenye familia ukweni kwangu.
Mm.
Akawa anakataa hilo jina. Hilo jina limeki bana, sema wewe ni mkwe sijui na nini.
Nani huyo? Alikuwa ni upande gani, mama au baba?
Sema unajua mama siku zote mpaka akubali kitu, umshawishi akubali kitu inakuwa ni vigumu sana.
Mm.
Mm.
Wewe alikuwa ni mama mdogo. Sema ndo akawa hatuwezi kauli za kusema kwamba hilo jina halipendezi.
Hivi kwa upande wa mama na baba, tukienda kwa upande wa wakwe, nani ambaye kwa upande wako wewe unaweza ukakaa naye yani kirahisi, ehe, hivyo.
Mnakuwa mnachekeshana yani unakuwa unajifeel upo simple, yani kila kitu fresh.
Yani uko free, yeah.
Alikuwa ni nani?
Sema niseme nini?
Mm.
Mimi nisiwe mnafiki.
Mm.
Mimi ukweni kwangu kwanza anayenisapotiki sana na aliwahi kunisapoti toka bado namtongoza mke wangu alikuwa ni mamkwe.
Mm. Au sio?
Aliposikia tu kwamba mimi wanafanyaga, akaja akachukua image kwa sababu mimi DJ K huyu kaa huyu DJ K yule mimi ni mkwe wangu, alafu tumeshare jina, yeye ni Espoir na mimi ni Espoir.
Mm. Na wewe pia Espoir.
Na wewe ni Hope.
Alafu nikaja kuonekana nani yeye tunaishi naye jina shemeji yangu,
Mm.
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 yeye anapenda sanaa sana.
Wow.
Mm.
Sawa.
Mm.
Itakuwaje mtoto wako wewe anapenda sanaa umchukue mtoto wa mwenzio kwa sababu anapenda sanaa?
Mm.
Kwa hiyo mkwe ilitokea na yeye anipende hivyo kibabe yani.
Mm.
Na bamkwe wangu mimi nakaaga naye chini, tunapiga stori zozote zile tunazotaka sisi, tofauti na zile za kipumbavu.
Au sio?
Kwa hiyo mimi kweli nimekubalika kwa kazi yangu yo.
Mbona za kipumbavu tena?
Kuna zile za kipumbavu.
Ila jina lako baada ya kubadilisha sijui hiyo msazi ukaamua ulivyoamua kuweka hiyo nyingine labda walikuchukuliaje?
Sema kuna huyo huyo mamkwe mdogo huyo tena aliposikia hilo lingine akawa kidogo akasema hilo afadhali.
Au tumuache tu jamani.
Hilo afadhali.
Mm.
Hilo nimelitoa mbali sana. Hilo jina kuna mtu Kongo tulikuwa tupo maskani tu tunazungumza, tunapiga story moja mbili tatu.
Mm.
Sawa. Sasa unajua kwenye hizi idea zetu hizi za wazee inabidi tu tunachukua vile maneno maneno tunakaa
Mm. Yeah.
Okay.
tunasema huyu mzee ameongea kitu hapo. Sasa wakati walikuwa kama wanabebana hivi.
Mm.
Sasa walikuwa wanazungumzia, mmoja alikuwa anatoka kuvua samaki jana.
Mm.
Sasa leo ndo akawa wanabebana, ona bobo shina na bobo bo samaki obe. Sasa ndo akazungumzia samaki. Yaani mtu anaongea Kibembe lakini anakuja kuchanga na Kiswahili.
Mm.
Mm.
Ona bobo shina bobo samaki obe.
Mm.
Mbewe chiba chiba yokyo wewe mulebo kama mwana ngwena. Moja kwa moja mimi nikatengeneza jina tayari.
Mm.
ECIBA SAMAKI.
Hapo nikasema kumbe hamna.
Kibasamaki.
Kumbe kiziwa.
Ngoja kwanza niitwe hivi.
Basi nikatokea kulipenda na mpaka hivyo tu likabaki kuwa ni jina langu.
Okay, hem tupe kwanza story kidogo ya kuhusu masomo yako shule vipi?
Unajua mimi sijasoma.
Umeisha darasa, yani kidato cha ngapi yani?
Sasa mimi nimeishia kidato cha 4.
Okay.
Primary, secondary.
Nimesoma sekondari, nimesoma mpaka somo la 4, yani darasa la 4.
Ehe.
Wow. Nimefika somo la 4 kule. Unajua nilikuwa napenda sanaa sana. Mimi katika maisha yangu ya uhalisia kabisa nilianza kupenda sanaa mwaka 2016.
Mm. Mm.
Kipindi hicho bado naambiwa nenda shule. Nilikuwa napenda shule kipindi hicho.
Mm.
Ila nilipokuja kugundua sanaa, hapo ndo kilianza kipindi.
Ila vipi ulichokisomea ambacho unakifanya sasa hivi? Ah? Ulisomea sanaa afu ndio ambao unaifanya sasa hivi?
So nimesomea sanaa.
Eh?
Sema nilijifunza sanaa nikiwa bado nasoma shule.
Mm.
Mm.
Mwaka 2016 nilipelekwa shule kwa sababu nafikiri kwamba nisiposahau ndo nilianza darasa la kwanza sekondari.
Mm.
Mwaka 2016 ndo nilianza darasa la kwanza. Na ndipo nilipoanza kujua sanaa. Kuna huyu Jackson wa Kizazi Kipya, bado hawajawa Jackson wa Kizazi Kipya, walikuwa wanamuita Bienvenu Prosper.
Mm.
Tukakutana sehemu moja hivi inaitwa La Charite, kulikuwa ni shule moja la Kiislamu Baraka pale. Kulikuwa kuna mshikaji fulani ambaye alikuwa ni director wetu, naye alikuwa anaitwa Bienvenu kutoka Kigoma.
Ndio.
Sema mshikaji alikuja pale, sisi ndo mara ya kwanza naenda kuhudhuria. Nilihudhuria sanaa ya uigizaji na nikatokea kuipenda. Nikaingia, nikashiriki.
Mm.
Siku hiyo niliperform Mshikaji akanipenda akaniambia kwamba dogo, ukikua utakuwa mtu mkubwa sana. Sema jitume kwenye sanaa unaweza.
Kwa ndo mpaka sasa hivi unajituma.
Mpaka sasa hivi.
Na nikawa najituma. Ila kipindi hicho tena nikaacha. Ulifika ule mwaka wa sisi tuanze kujiungaunga, sisi ndo tujiunge, twende tutoe movie. Kwamba kuna sehemu fulani kule kuna mtu anatafuta watu wa kumtengenezea tofali.
Mm.
Tunakuja wanatutangazia, wanakuja wanatangazia kule kwamba oya, unatakiwa kesho twende tushinde kwenye kazi ili tupate hela twende location.
Mm.
Hapo mimi nikaanza kutoroka. Mimi nikakimbia.
Unatoroka shule.
Mimi nikakimbia kabisa kwenye swala la kufyatua tofali, mimi bado mdogo naenda kufyatua tofali wapi?
Okay.
Nikakimbiaga na swala la sanaa kwanza likapotea. Mwisho wa siku nikaja mwaka 2019 ndo nikaanza tena.
Mm.
Na vipi iliwahi kutokea labda changamoto ambayo iliwahi kusababisha yani kiasi kwamba ukawa unakata tamaa kwamba mimi na mambo ya sanaa naachana nayo basi kabisa, yani hiyo inaisha?
Basi.
Unajua kila safari huwa haikosi changamoto. Nikikumbuka mwaka 2020 kipindi huyu alikuwa ni Sadi Baba au nani? King Knife.
Aha.
Wakati anatoka Uvira anafika pale nyumbani, kwa sababu nilikuwa nishahamia kwa wajomba kule Bembeni kule.
Yeah.
Kwa na kina nani kule wakina Nyagomani kule kwao kule.
Mm.
Wakati niko kule mimi ndo nilikuwa napokea wasanii, kwa sababu kule ndo nilianza na mambo ya comedy, nikaanza kujifunza comedy.
Mm.
Kila msanii alikuwa akitoka kule anakotoka yeye nampokea mimi pale. Pale ndo nilianza kukutana na wasanii wengi sana. Ila kuna msanii alinichanganya. Msanii huyo alikuwa anaitwa Dennis Classic.
Okay.
Huyo msanii wakati tuko kwenye nani, kwenye maandalizi ya, yani tunasubiri saa kama ifika saa 8 hivi tuingie kwenye performance.
Mm.
Mshikaji sijui tulibana kwa nini? Mshikaji sema mshikaji yeye alikuwa anataka hivi. Mimi ndo nilikuwa ni mata kule. Mshikaji sasa akawa ananipangia mimi muda. Kwa hiyo mimi namuita, mashabiki washanizingua huku.
Mm.
Mm.
Yeye ananipangia mimi muda, mimi bado. Na mimi natakiwa niingie kama saa 2 saa 3 za usiku. Wewe jamaa.
Au sio?
Au ni saa hataki kuonekana onekana sana.
Kuna watoto ndo wamekuja. Sasa ustaa wake na saa, kuna watu mashabiki ndo wanamfuata yeye.
Mm.
Mm.
Wow.
Sawa, labda kule kwenye mazingira ya kijijini kuna watu hawazoei ile mida ya usiku.
Mm. Ndio.
Okay.
Yaani ni mtoto amelipa 3000 yake, 2000 yake ili aje akuone. Sasa unafika muda wa yeye baba yake na mamake wanaanza kumtafuta.
Akuone.
Sasa wewe unataka huo muda hata kutoka mara moja waje wakuone tu wanatamani. Wewe unaniambia kwamba oh bado muda.
Bado.
Akatokea kunikwaza yule jamaa.
Okay.
Yaani ukaja kuona watu wanaanza kupunguka.
Ndio ile analinda brand, anataka atoke kwa muda ambao
Anyway, bado tupo kwenye stori zetu,
Anataka yeye.
yeah.
tusiende mbali sana.
Okay.
Ushawahi kuuliza mwanamke kuwa una malengo gani kwangu? Eti naye au ushawahi kumwambia mwanaume una malengo gani kwangu?
Yeah, of course hiyo iliwahi kutokea, niliwahi kumuuliza una malengo gani na mimi?
Mm.
Yeah, of course.
Akakwambiaje?
Ndugu yangu, kwani wana lingine la kuongea? Nina malengo ya kukuoa.
Eti na hivyo ukiuliza na mwanamke kuwa una malengo gani kwangu, unamwambia nitakuoa.
Yeah.
Wewe hilo swali gumu.
Kwani nyoga
Unajua
Wewe
mnajibu nini?
nini?
unajibuje sasa?
Unajua nini?
Mm?
Mimi kama mimi,
Eh.
Mm.
sio kwamba mimi naweza nikajisifu au nikajiangusha. Mimi kama mimi, mtu ananiuliza hivyo.
Mm.
Yaani mimi una malengo gani na mimi? Mimi kawaida kila mwanaume lazima ajitetee.
Aulizwe.
Yeah.
Okay, jitetee sasa, jitetee.
Lazima kila mtu ajitetee. Yaani hata kama sikupendi lazima nijitetee.
Mimi subiri.
Eh.
Poa, subiri. Una malengo gani kwangu?
Wewe kama wewe.
Una malengo gani kwangu?
Mimi malengo yangu kwako ninatakiwa nikuoe.
Ona, watoto wa 2000.
Unajua nini?
Ukitaka kugundua mtoto wa 2000, muulize swali, atalirudilia kwanza afu anajibu.
Nina malengo gani na wewe? Haya sawa, kama inatokea ni mimi ndo nimekuuliza.
Unajua kitu ambacho nikuja kugundua mimi kama mimi, nikuja kugundua hivi. Sisi wanawake au mtu yeyote tusio tunalaumu watu kusema kwa eti sijui una malengo gani kwangu.
Mm.
Maybe anaweza akawa amekuja, hata mwanamke anaweza akapendana na wewe kwa sababu tu ya kitu fulani, au sio?
Yeah, of course.
Nadanganya.
Iko hivyo.
Mwanaume anaweza akaja, anakuja tu kuambia kwa nakupenda, yani lengo lake lilikuwa aje tu akwambia nakupenda afu aondoke.
Anakupenda tena aondoke zake.
Sio ati aje eti malengo sio kuoana tu. Malengo anakuja maybe aje kuchezea afu aondoke, aje akwambie tu amekupenda.
Mwingine anakujibu hivi, tukioana mengine atafuata. Namuuliza then tukishaoana mengine atafuata huko, Mungu anajua.
Unaona?
Hebu subiri kwanza.
Yaani sasa wewe malengo yako ujibu kama mtoto wa 1000 wale akina Pididi huko.
Unajua kwanza kiufupi. Kama sisi huko si ambayo tuliwahi kugombana vita vipili vya dunia.
Ehe. Oh,
Nyie wakina nyie.
Sasa unajua kipindi kile sisi kipindi chetu cha
Enzi
kipindi chenu.
mababu.
zenu hizo.
Okay, kipindi chenu.
Unajua kipindi chetu kile japokuwa hatukuwepo mababu walikuwa wanatupa story.
Mm.
Mm.
Unajua kipindi kile wao walikuwa hawakuwa na kauli ya kuuliza mtu kwamba huna malengo gani na mimi.
Mm.
Ilikuwa tu ukimwambia mtu kwamba mimi nakupenda, Sawa, mtu anakuambia mimi nakupenda.
Mm.
Tayari kuna kipindi kile zile mtu anakuambia nakupenda, wewe mwenyewe mtoto wa kike bado unakuna kucha. Yaani unasikia neno kupenda hapo kwa hapa
Hivi
Unafanya
hivi.
hebu ngoja, hivi sasa hivi kuna kung'ata kucha kweli?
hivi?
Sasa kuna hapa hivi.
Mimi sidhani hata kama vipi.
Yes, sasa mwaka 2000 huo.
Si ndio maana nakwambia mtoto wa 2000 akiuliza tu swali. Hivi unaitwa nani? Jina lako nani? Eti jina langu. Anashindwa kusema jina, mimi anashindwa kusema unaitwa nani?
Direct, yani kwenda direct anashindwa.
Nay Black Beauty. Aya, unaitwa nani? Naitwa tayari mtoto wa 2000.
Hebu subiri niwaulize kwanza. Na mara nyingi kwa nini nyinyi mnapendaga kuuliza hilo swali?
Swali gani? Malengo.
Haya, una malengo gani na mimi? Na ninyi kwa nini mna
You know, unajua unatakiwa uishi na mtu ambaye hana malengo na wewe cha kwanza. Yeah.
Mbona mnalenga kitu fulani?
We mna malengo.
Hivi wakati gani? Subiri tuulizane.
Ndio maana anatakiwa muwe wa kweli.
Umo umo.
Kama unafika tu kumchezea, mwambie mimi
Hebu subiri niulize.
Jamani mimi nimekuja kucheza.
nimekuja tu afu nitaondoka.
Kwenye mapenzi mpaka mfikie kwenye hiyo hatua, mnafikiaga kwenye hatua gani ili muulize hilo swali? Au kuna vipi ambavyo unakoga mshaanza kuona ili muulize hilo swali?
Ah, unajua kuna ile mtu mnaishi kwenye mahusiano kiasi kwamba nitazungumzia kwanza kwa upande wangu cause mara nyingi napenda kutoa mfano kwa upande wangu. Kwa upande wangu mimi nilikuwa najipangia miaka kwamba nikifika miaka kadhaa then ndo nitaolewa.
Okay. Ulipanga utapenda.
Lakini hiyo hiyo haipo na haikutokea.
Utapenda sio kuolewa au sio?
Kwa nini? Kuna mtu nilikuwa naye sawa, kadri nilivyokuwa naishi naye, nilivyokuwa nampenda, ukaribu wake kwa hiyo alinishawishi na mimi pia nilishawishika kuweza kuingia kwenye ndoa. You know? Kadri unavyozidi kuwa kwenye mahusiano na mtu wako, mkiwa mnapendana vizuri, yani kila kitu mpo poa.
Ni kweli.
Yani kuoana ni lazima. Kwanza unakuwa yani kila mtu anakuwa na zile feelings na anakuwa na nia ya kukaa na mtu wake, you know? Ukiamka baba watoto huyo hapo, ukiamka mama watoto huyo hapo.
Anapita pita tu.
Kwa hiyo ni lazima hiyo eh.
Sema unajua nini? Mimi nimejifunza kitu. Nikuja kuona katika hizi ndoa za kuulizana hivyo, ni zile ndoa ambazo kila mtu hamwamini mwenzie. Sasa unajikuta wewe mwenyewe kwanza huna uhakika kwamba huyu mtu unampenda 100% kwa 100. Ndio maana una zile kauli, yani unataka tu akuambie tu, huyu ana malengo na mimi.
Mm.
Yaani unatafuta njia rahisi ya kusema kwamba nimtoke huyu mtu. Labda pengine wewe ukawa umependa, umetokea kumpenda yule mtu, lakini ukamwona yeye labda huyu mtu labda.
Hapana.
Yaani unajitengenezea maswali mwenyewe.
Labda yupo. Okay.
Ndio zile ndoa hazina uaminifu. Yaani wewe mwenyewe unajitengenezea maswali, huyu mtu kweli ananipenda?
Ila ushawahi kujaribu kumwacha mtu ambapo naye kwenye mahusiano?
Lakini
Mimi hamna. Sema tuna hamna.
Ushawahi. Sema tu unaonekania.
Hamna. Sema watu wanatuchukuliaga sisi macomedian, labda kile tunachokisema na kukifanya labda ndo tunatokana na
Okay, anyway ndugu yangu, unaona amevalia kiremba. Je, umefunga au sio kivile?
atuambie kwanza,
kweli huu mwezi ni mtukufu wa Ramadhani.
Aha.
au sio?
Sema sisi kama sisi sisi mimi kwa upande wangu mimi sijafunga. Ningesema kwamba nimefunga tu kiremba lakini sijafunga mdomo.
Au sio?
Kutokea mimi kwa Waislamu nasema, na ndio maana unajua kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani una madhambi mengi.
Jamani.
Mimi nikiwa nafunga mara nyingi napendaga nione watu wanakula kula. Sasa hebu jiulize hapo, mimi nitakuwa nimefunga kweli hapo?
Kwani we dini gani kwanza?
Sifungi mimi.
Mm?
Sijawa na dini.
Hauna dini?
Ila kwa vile
Ila natamani niwe na dini lakini kwa sasa hivi sijawa na dini.
naona ndo unaelekea kwa ushehe au vipi?
Mimi ni kiremba tu na watu wengi, asalamu alaykum shehe, wa alaykum salam.
Au sio?
Hivyo hivyo tu. Naenda salamu kama
Au hebu ngoja kwanza, kwa nini afunge kiremba? Kwa nini ufunge kiremba?
ni kwa sababu ni kofia kama nyingine nimejiremba na mimi. Nimejiremba nitafanyaje leo?
Why usivae kepu na ni hiyo hapo?
Nikivaa kempo na kuaga na ile moja tu. Kuna mara nyingi watu washaikariri.
Moja ya kwenye movie, ya kwenye movie.
Nikivaa ile, kuna watu etiba.
Eh.
Mimi sipendagi vile.
Wow, kwa hiyo unataka uonekane tofauti au sio?
Inatakiwa wao wananiona tu kwenye muonekano wangu ule ule. Ile kofia ni kitambulisho tayari. Sasa
Aha.
unajua kuna kitu kimoja nimejifunza. Hivi na mimi naweza nikawauliza swali nyinyi.
Yeah, unaweza be free.
Tupo kwenye story jamani, hebu tuchangie.
Sababu ya mtu kuzaliwa mnafurahia, na hiyo hiyo sababu moja ya mtu kufa mnalia, inasababishwa na nini? Na wakati zote ni sherehe.
Zote ni sherehe.
Okay. Zote ni sherehe kwa sababu kwanza inategemeana na huyo mtu umekaaje naye, sawa.
Okay.
Kwa mfano niweke mfano kwako. So tumekuzoea.
Sema mimi
Kwa nini?
Nay, weka mfano kwa mtu mwingine hapa, hapa.
mimi kwangu
Okay, sawa woka.
Tulia. No, no, no.
Jamani, kwa nini?
haya.
Tuweke mfano kwa Robert.
Aya, Robert, sawa, nimeishi na Robert, tumemzoea sana.
Mimi tumemzoea
Yaani tushamzoea kifupi, tunaishi kwa amani, furaha. So aje afe leo, so lazima ni huzuni kwa sababu tutamuona tena.
na upendo. Mimi yani nimeishi na Nay vizuri.
Haijalishi ni miaka mingapi.
Na kwa nini sasa iitwe sherehe ndo kitu nachojiuliza?
Hiyo ni
Ngoja, ile wanasema yani umetoka mavumbini, tena utarudi mavumbini.
Ndio jibu lako.
Yaani ni lazima tu urudi.
cha kwanza kile ambacho watu
Unasikia?
Swali la kufanya ulie sasa.
wanalia, sawa?
Subiri sasa. La kunifanya mimi nilie.
Kinachofanya watu walie, eh? Ni yani ni ule uhusiano ambao ulikuwa na huyo mtu, sawa? Ule ukaribu, zile kumbukumbu, ni masi tutakuwa namkumbuka, nitamuona lini tena?
Ngoja, ushawahi kuachwa?
Mimi?
Mm.
Mimi nishawahi kuachwa.
Yale maumivu ya kuachwa unayajua?
Maumivu ya kuachwa hayawezi kunifanya mimi nitoe chozi. Yaani mpaka mimi nitoe chozi kwenye hatua ya kutoa chozi, labda nisikie mama yangu
Hayawezi. Mm.
Ah, huyo mtu unakuwa unampenda, huyo anajua mapenzi vizuri huyo.
kuna kitu kimemtesa. Ama kuna unajua sasa hivi mapenzi, ukizama sana kwenye mapenzi.
Hapana, sio sasa hivi, sio sasa hivi.
Sio yale ya zamani.
Enzi zile, enzi zile. Si uliwahi kuachwa?
Hebu tuchukue karne yetu kwanza sisi kama sisi.
Karne yetu.
Mm.
Tuchukue mwaka wa 2000 kwanza mpaka kuja hapa 20 na sisi wa hichi kipindi.
Mm. Mm.
Yaani asilimia zote 100 sisi kupendana kabisa. Yaani hata wale wanaoishi kwenye ndoa sio wote wanaopendana. Ni kwa sababu ya labda baba yake alikula hela ya watu. Ni kwa sababu ya yaani kuna mtu alimzingua, yaani kuna kule kutongozana kama hivyo story yako.
Unakula pesa tena. Mm.
Kuna mtu uliwahi kupendana naye akakuzingua.
Mm.
Yaani unataka uolewe kibabe sasa. Yaani kwa sababu amekuzingua, acha niolewe na huyu. Yaani umeamua lakini upendi.
Ngoja tu niolewe, hamna jinsi.
Mm, hamna jinsi.
Ndoa hizi ndoa. Yaani ukitokea unaanza kuzililia.
Au sio?
Mm.
Hamna, utakuja uwe na maradhi mengi sana. Yaani pressure inachangana na visukari na vindimu na vichumvi.
Kwa wewe unatushaurije sasa kwa hapo?
Nyinyi kama watoto wa kike
Ehe.
Mhm.
na bado mna uhitaji wa wapenzi.
Yeah, of course.
Sema kwa upande wangu naweza nikasema
Oh, anaonekana na kuelewa.
Ah, wewe acha.
Huyo sasa bwana, yani na unapopenda kula samaki.
Jamani.
mimi unajua mimi kuna ndoto moja
Mm.
Mhm.
sasa hivi ndo naifikiria hapa. Sema WCB nataka nipafike pale.
Subiri kwanza. Hivi ndoto inafikiriwa au unaota? Eh?
Hiyo hiyo ndoto, unajua ndoto ndo ina ukiwa unafikiria kitu unajua unaweza ukakiota.
Okay, ukiwa unakifikiria muda kila muda, yani kila muda
Unaweza ukakiota
Sasa hiyo utatafsiri ni ndoto au ni fikra ambazo ulikuwa unazifikiria?
hizo. Hebu tufanye fikra. Kwenye fikra zangu mara nyingi nafikiriaga labda nikiingia WCB ama mguu ukifika Dar es Salaam, mtu wa kwanza kutafuta atakuwa ni Zuchu ili nitengeneze mahusiano naye.
Mm.
Nyinyi mnasemaje? Inatakiwa hivyo.
Jamani, Zuchu popote ulipo jamani.
Yaani kibabe yani. Yaani mimi Zuhura nampenda sana yani.
Zuhura.
Ehe.
Zuhura popote ulipo.
Kuna mshikaji hapa.
Sema amekuja
Eh?
Mhm.
kipindi kile kile anachecheza vile vya sukari hivi.
Mm.
Oh, sukari. Kipindi kile nilikuwa namuona kama dogo Zuu.
Mm.
Yaani kalikuwa kanakuja kuja kama msigati, kama zile stiki za kuchokolea meno zile.
Lakini
Sasa hivi
tukija kuangalia tuna Zuchu mwingine hapa kambini. Tuna Zuchu mwingine. Kwa nini usiishi na yule Zuchu ambaye yuko hapa?
Yeah.
Si ndo wao wao.
Ukaanza na huyo kwanza.
Mm.
Sema huyo ni msigati. Unajua ile mishikaki ile ya kuwekea nyama ile. Ule analingana na nyago.
Kama ulivyozungumza kwamba Zuhura ambaye yupo Dar es Salaam alianza kama huyu ambaye yupo hapa.
Mm?
Si ndo nimesema?
So naye yupo atakuja hivyo hivyo mdogo mdogo.
Hamna ule hamna ule. Ule hamna. Ule ni wanyago ule.
Afu
Unajua nyago sasa hivi amekuwa kama kichaa.
atakuwa. Mm.
Nyago mpaka anaanza kuniimbia mimi mafumbo.
Mm.
Sijui ana kingoma kipya hivi anaanza kuniambia kwamba wewe matante sio ulala. Mimi bro, ule mimi ameshanikosea tayari. Na hivi alivyonikosea ameuwasha moto.
Ah, hatari.
Nyie msubiri tu muone tutakavyomwakia kwenye mgongo wake.
Mm.
Neno moja basi kwa yani la kumwambia kama hauogopi, yani hauogopi.
Eh, hivyo yani hakustui.
Hata nimwambie kitu kimoja. Mimi nafikiri kwamba ananiangalia.
Mm. Mm.
Bro, Nyarugusu naimba kwamba wewe ndio umekutaniwa hapa kambini Nyarugusu. Lakini kumbuka kwamba ukitaka ujue kwamba hakuna kinachoshindikana na hakuna kinachowezekana, hebu jifunze kwamba kuna kule tunakoishi.
Mm.
Ukiwa unaishi ndio utajua kipi kinachoshindikana na kipi kinachowezekana. Hii ni dunia bro. Hakuna aliyekufa akarudi kuja kutuambia kitu gani kilikuelekea.
Mm. Kweli.
Kilichotokea kule ambako alikuelekea.
Ndio.
Lakini wote kifo tunakiogopa, lakini hatujui ni nini.
Mm.
Pengine labda kule kuna raha kuzidi hapa duniani.
Mm.
Tulikufa sisi, tulizaliwa sisi hatujui tulitoka wapi, na hata kama tukifa hatujui tutaenda mahali gani.
Mm.
Ulizaliwa unalia, walimwengu wanacheka. Wakati ukifa unapumzika, huku wanalia. Hujui ni nini bro. Jifunze kuishi na watu. Hebu jaribu kumpenda na kuchukia. Mfanyie mazuri japo anakufanyia mabaya. Mimi ni mtu mmoja ambaye unaweza kusema kwamba tukiachana na sanaa mimi ni mtu simple sana. Mwenyewe unajua.
Okay.
Hey, yani sio yeye tu, watu wengi wanajua. Na ndio maana mimi mara nyingi na zile tabia na damu yangu na ina ile ya kusema kwamba inasogelewa sana na watu, ina ile bahati ya kusogelewa na watu kwa sababu najua kuishi na mtu. Sema ukiwa unafanya wimbo kwa ajili ya mtu sio mbaya, unatengeneza sanaa.
Lakini sio unagusa mtu mpaka kwenye nani yake. Kama kuna dogo mwingine fulani hivi ameanza comedy, kama ni mbaba ule, kama anavaa nguo fupi hapa, ana viatu kama mswaki hivi.
Yeah, of course.
Ule naye bana mimi kanichokonoa. Yaani alivyoanza sanaa na kunigusa mpaka kwenye kipara changu.
Sawa.
Yaani humu kambini wananifanya mimi mti wenye matunda, wananifanya nini mimi?
Jamani.
Hebu ngoja. Mimi kitu ambacho nimeelewa kwenye haya maisha, nimeelewa kuwa mimi napenda sana mtu ambaye ananichukia. Yaani mimi ukinichukia ni hapo unanipa moyo nipambane, yaani nitafute hela, nitafute kitu ili siku moja uje uniheshimu.
Haya. Ila kuna chuki zingine bana unaweza kufanya wewe mwenyewe mpaka ukakasirikia maisha yako. Yaani unajikuta mpaka maisha yako unayakasirikia kabisa. Mimi ndo niko vipi? Yaani kuna mtu anakuja tu yaani anakuja kwake anaanza kunitukana mimi na anaenda anatoboa.
Yaani mimi nikija kuangalia eti upo kwenye mahusiano na mtu mmoja anakuja, anakuacha, mwingine anakuja.
Hujamkosea hapo. Kaja tu yani.
Sasa mimi ndo nini? Unachukia maisha yako, unasema basi basi pendi tena mimi.
Mwisho wa siku ndo pale nilisema kwamba unakuja kuolewa na mtu ambaye hujamtaka yani. Haya, anatokea mtu tu anakuja kukupenda tu. Haya, mimi naenda na huyu. Sawa?
Tumalizie na hili hapa Black Beauty aongee neno moja la kuwashawishi wanawake wachane na mambo ya kuulizana una malengo gani kwangu.
Haya.
Hiyo hapo jamani, hiyo hapo ni lazima uulize.
Neno moja.
Kwa sababu ukiona mwenzio aeleweki, you know? Aeleweki ndio ile unamuita, unamuweka chini bana. Babu vipi? Umekuja kwa malengo gani kwangu? Ujue hapo kuna mambo ambayo hayaeleweki ambayo ameyaona, so ndio ile anauliza.
I think mimi nitakuwa nimewaelewesha, nafikiri nimewaelewesha.
Hebu nisubiri niwaulize.
Maswala ya kuuliza mtu una malengo gani.
Wacha ni
Mimi kwa upande wangu, mimi sitoachana nayo kwa kweli.
Ngoja kwanza, subiria aondoke.
Mimi naendelea nayo.
Akiondoka utajua alikuwa na malengo gani.
uelewe. Labda nikaja na yale malengo, wewe unatakaga malengo gani katika maisha yako ukiwa kwenye mahusiano? Yaani ukiwa na mpenzi wako unamuuliza, labda wewe kwenye malengo unategemea malengo gani wewe una?
Waoane.
Kwa sababu kwenye kuoa zimo sana kwenye midomo yetu.
Baada ya ndoa kuna mengine.
Yaani huwezi kumtongoza mtu usimwambie kwamba nina malengo ya kukuoa tuishi maisha mengine tofauti na.
Nyie wanaume ndio mambo mnaambianaga.
Sasa yeye wewe kama ama nyinyi mnapendaga malengo gani tuyazungumze sisi?
Hayo nayajua mwenyewe. Nayajua mwenyewe, sitaki kuyatoa.
Tayari una malengo gani au unataka kuolewa na tajiri?
Nayajua mwenyewe.
Sasa mimi
Unataka nikija kutongoza nikwambie kwamba nataka nikikuoa niwe tajiri, nikupeleke kwenye maisha ya kifahari.
Hapana. Alafu mimi huwa siangalii rika, sijui wewe ni tajiri, sijui upoje, maskini, naona.
Hivi niwaulize kwanza swali nyewe wawili, samanini.
Hivyo.
Hivi katikati yenu kila mtu ana wapenzi wangapi anaoishi nao sasa hivi? Haya, twende na Naomi. Haya, ili wawaone.
Yeah, of course watuone vizuri sana.
Ila lakini ukiwa unampenda mtu unaweza kuogopa kumtaja jina lake.
Hapana.
Haya, tuko live.
tupo live.
Endelea.
Okay. Mimi na mpenzi mmoja tu.
Jamani, anakufanya hadi utabasamu.
Mmoja.
Haya.
Sasa unajua nachekaje?
Tuko live. Usimfiche hata kwa jina.
Nafikiri unaelewa kama nachekaje.
Naelewa.
Unaelewa nacheka nini? Ila nimefurahi kwa kuwa umeniuliza.
Haya, tunataka tujue jina lake.
Ila mimi siku hizi nimechoka sana kutambulishana. So subiri.
Unajua, subiri kwanza, unajua kuna yale majibu ya unauliza alafu tena anayekujibu tena anakuuliza.
Utamtambulisha mtoto 2000. Mtoto 2000 natakiwa uelewe. Nimechoka unamtambulisha mtu afu baadaye anakuja kukuacha. Tena anakuja kuwa na mwingine, tena anatambulisha, yani kiasi kwamba dunia inakuona wewe ni mtu ambaye unabadilisha sana wapenzi.
Unajua
Unaona, upo na huyu unamtambulisha huyu. Anyway, mimi nipo na
usubiri kwanza. Unajua umenifunza kitu. Kuna ile kauli yenu mnaosemaga kwamba Stamina aliimba kwamba aona mnataka uwaambie kwamba wapo kwenye mahusiano ambayo hawajui wanahusiana na nini.
okay, sio hivyo.
Hautaki kuwataja. Hebu mtaje.
Ni mmoja. Shida sio kama sitaki kumtaja.
Haya.
Shida ya kwanza kabla ya kumtaja na kuelewesha kitu fulani.
Yeah.
So kama ni mmoja ili watu watamjua,
Nimesema hivi. Ngoja. Ndio anajua ni mmoja. Ila iko hivi. Kwenye maisha
unamtambulisha leo.
niwe kuwa na mpenzi before. Nikamtambulisha ni kiasi kwamba mpaka majirani wote ni kila mtu anajua. Unasikia? Akaja akaondoka, mwingine anakuja, anatambulisha tena anaondoka. Mwingine anakuja. Na huyu mwingine tena nimemtambulisha mpaka nimechoka. Sasa naye akija kuniacha tena, yani nikiwaambia huko, yani nimeambia watu kabisa, nimewaambia wote.
Kwa hiyo
Tena nije niachwe.
Black Beauty.
Yeah.
Kwa hiyo unakubali huyu ana mpenzi mmoja.
Yeah, of course ni mmoja tu.
Hata wewe
Mimi? Kwa mmehamia kwa upande wangu.
shakula
Jamani.
Kwako.
wewe watu washamsikiliza wewe.
Vipi, wewe una mke mmoja?
Mimi na mke mmoja.
Na wale wa pembeni wale.
Nei. Tuambie kwa Nei, una wapenzi wangapi?
Ushasikia sasa, ushanipa
Jamani, mimi nina story.
Na story lakini mpenzi yupo mmoja, sema tu si hapana.
Umerudi zile enzi za kukuna na chawa wakati hakuna. Lakini huo ni uongo. Unajua mwalimu akikuuliza swali ukishaanza hivi, ashajua hiki kichwa hakina.
Hapana, nimewashwa kidogo tu hapa.
Hakina lolote.
Sema nini?
Ni uongo huyo, unajua.
Yeah, in serious, mpenzi ni mmoja.
Sio la mwenzo yuko wazi.
Okay.
Ila wewe unaogopa ogopa kuwataja, na maana wapo wengi.
I think I no.
So unatuambia ni mmoja, mmoja ambaye hana jina.
No. Anaitwa Sami.
Sami. Watu mmewasikia. Mimi na mke sina mpenzi.
Oh.
Ila ikitokea bahati mbaya naweza ikawa siku moja nikawa naye akajitokeza au asijitokeze, kwa bahati mbaya. Unajua sisi sote binadamu, simwaminie mtu.
Unasema kwa kujing'ata-ng'ata.
Wao ndo wanajua.
Wewe tuambie kama yupo, eh?
Ama ayu.
Hivyo.
Sema unajua siku hizi kunakuwa tabia ya wasanii wanakula sana mpaka wanakuwa na ujauzito. Mshamuona kaka yangu Jackson? Sasa hivi ana kama ni mimba, mimi simuelewi, utampeleka kliniki yule mkubwa wangu.
Ah,
Mimi nimemuona jamaa kitambi location yake wamemweka status kule. Siku hizi hatuonani.
ni cha hela hicho.
Nimemuona
Siku zote ana hela.
Amna, ana hela.
Anajifunikia funikia mle ndani, anajifukiza nini? Zile kreti za pombe anazoziuza mke wake. Yeye ndo amekuwa sasa mlevi mle ndani.
Hivi wewe utumii kinywaji chochote kile kile cha kilevi?
Mimi masuala ya vinywaji tuache mbali. Sababu hapo tukiingia kwenye masuala ya vinywaji,
Tuambizane, maana kuna kreti moja ipo hapo. Tuambizane ili tukitoka hapo.
hiyo itakuwa kreti ya nini? Ya gini ya bia.
Okay, anyway, mimi kama Style 73 nimejitolea kwa kuwatoa out, nitawanunulia Castle Light, nitawanunulia sijui nini.
Ila Gastrolitis ya wanawake.
Okay, tuna mwanamke hapa.
Haya.
Mimi hapa nimejitoa, tutatoka weekend.
Yeah.
Okay, bila kusahau hapa ni KASACO Media, nipo na Black Beauty, pia nipo na mme wa mtu mmoja tu.
Eh,
Ana mpenzi jamani.
nahitaji.
Okay, neno moja kwa wana KASACO Media.
Sio kwamba sitaji. Sema mimi watu wa Kasaco TV wameniita hapa leo tuje tupige story moja mbili tatu. Lakini tumezungumzia masuala mengi sana, lakini swala la mpenzi sio kama nimekataa kivile. Kwa sababu msije mkanikumania siku moja mkanipeleka mtandaoni. Sema mimi ninataka siku hizi mbili tatu nitengeneze mahusiano fulani hivi. Lakini sio kama sina wala sitaki. Nitataka bana, mimi ni binadamu, sijakamilika na mapungufu yangu na mimi. Ila kwenye swala la vinywaji hapa kidogo najisukuma kwenye bia mara moja mara moja.
Au sio?
Okay, Black Beauty, neno moja la kumshauri huyu hapa, achane na mawazo ambayo anafikiria.
Mwanzo.
Anafikiria kuwa na mpenzi soon, kwa mshawishi ili abaki na mwanamke wake.
Labda nikuulize tu swali moja tu ili tumalize.
Haya.
Hivi ni kitu gani, na sio kwako, hii ni special pia kwa wanaume wote.
Wanaume
Ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha nyie mtoke nje
Ya ndoa zetu.
kuwafuata wanawake wengine nje huko?
mnawacha wanawake zenu, mnawafuata wanawake ambao ni masingo. Huwa mna malengo gani?
Unajua uthibitisho huo unatakiwa uwepo. Kuna watu ambao wana majibu yenu. Nianze kuwataja.
Ndio.
Nendeni mmuulize Nyagomani. Nendeni mmuulize Gatuso Anyanga.
Jamani,
Unajua wenye wake zao mnawajua.
Okay.
Yaani tafuteni wale wasanii wote ambao mnawajua kwamba wanawake wawili wawili watatu wale ndo, na pia wana vibenteni, wana mishangazi kwa mje.
wewe huwezi ukatudokezea hata kidogo, labda aliwahi kuambia eh?
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu sisi wanaume mara nyingi Mwenyezi Mungu alituumba na roho ambayo hailiziki kama ya bata.
Basi sawa, tunamaliza na challenge kidogo.
Au sio?
Okay.
Okay, kwenye haya maisha wanasemaga kuna mtu na mpenzi wake. Mtu sasa kati ya mwanamke na mwanaume hivi mtu ni nani afu mpenzi ni nani?
Yeah. Haya. Unaniuliza mimi?
Nyie wote. Mtu ni nani, mpenzi ni nani? Black Beauty, mtu ni nani, pia mpenzi ni nani?
Ukisha haya, mimi nikujibu kwa haraka.
Utanijibu tufanye hivi, kama mtu ni mimi unionyeshe mimi, na kama mpenzi ni ya hivyo yani, then na mimi nitakuonyesha.
Kwa nini? Okay. Mtu mpenzi, afu why? Kama ni mtu why? Kama ni mpenzi, kama ni mwanaume ndo mtu why? Kama mwanamke ndo mpenzi, kwa nini tena?
Nipe majibu.
Mwa hilo swala.
Mwongeaji sana. Haya utuambie.
Sema unajua nini? Kuna mtu na mpenzi wake.
Okay.
Mtu na mpenzi wake.
Mtu ni nani na mpenzi ni nani?
Mtu ni kwa
Mpenzi ndo anatakiwa mwanamke.
Wow.
Okay, kwa nini wewe mtu?
Kwa sababu mimi ndo mtu, kwa sababu Mungu alianzaje? Alisema kwamba tutengeneze mtu, na mtu wa kwanza alikuwa ni nani? Sasa alikuwa ni mwanaume.
Okay, kwa nini usawe mwanamke awe mpenzi?
Kwa sababu yeye ni mwanamke na ndo mpenzi. Yaani anayosababisha neno liitwe penzi ni kwa sababu ya mwanamke.
Hivi labda wanawake wakipotea, mtopendana au utopendana na watu? Kwa sababu Mungu alisema pia uwapende watu wote, hautowapenda.
Kwanza nategemea kwanza mimi
Maana kumpenda mtu mapenzi. Yaani unaonesha mapenzi kwa baba yako, kwa mama yako. Unaweza ukaonesha hivyo.
na ukiangalia mara nyingi hilo neno penzi lilitokana na mwanamke. Yaani asingekuwepo tu mapenzi asingekuwepo.
Au sio?
Ndio maana nakwambia, ila Mungu ameambia umpende watu wote. Sasa tuseme wanawake wote hawapo.
Alikuwa ashatoa hiyo kauli tayari ya
Sasa wanawake wote hawapo, mmebaki tu wanaume, hamtopendana.
kwanza
Sijamaanisha kupendana sisi sijui mkae, sijui mwishi pamoja kama mnavyoelewa kwenye relationship.
hatuwezi kupendana kwa sababu hatuwezi kupendana. Unajua mara nyingi wanaume sisi tunachokanaga sana. Hatuwezi tukakaa tu sisi kwa sisi tu hapo. Yaani hakuna hata na ndio maana
Koro, huwezi kukaa na Robert, yani masaa 5 hivi ukakaa
Wewe
kwani Robert
naye.
anataka sana kumwongelea Robert.
mimi ni mke wake anakaa na mimi anataka nitongoze? Hao ndo alipeleka pampara.
Jamani tumalize, tumalize.
Sasa unajua hata kwenye kijiwe hamjawahi kuona hizi, hebu mkuwe mnatuangalia mara nyingi tukiwa kwenye kijiwe. Yaani unaangalia vijana wakiwa kuanza asubuhi mpaka kama saa 6 hivi. Barabara iko hente, hapiti mtu. Hao wako wao kwa wao wanapelekana ubishi. Lakini hakipita mtu huyu ambaye ni kiumbe, wote wanakuwa kwanza kimya, wote wanatulia.
Anakaa kimya.
Yaani hata kama ilikuwa ni ubishi wa nini wa kuuana, wote wanatulia.
Sema Black Beauty pale, mtoto ana kishundu.
Anapita. Na yaani ukipita tu,
Mbona Black Beauty tena jamani?
Ana mguu wa bia ila nguvu za soda.
yaani pale ambapo wewe utakuwa kama ndo umetupotea kwenye uso, washakumaliza tayari.
Yaani
Okay, kumbe na nyewe wanaume waga
huwa
Kwanza wambea
mnasemea,
mnatetana.
wanakuwa ni sisi.
mnawekana kwa
Yaani wa kwanza umbea ni wanaume. Kwa sababu hatuwezi tukaona
Okay.
Jamani
Wapenzi jamani, kumbe
mwanamke sisi ni wambea
wanaume.
wenyewe ndo ambea.
kabisa. Ila tofauti na mimi. Mimi si mbea.
Kumbe wewe sio mwanaume.
Kwa sio mwanaume.
Ukiangalia Sele, Robert, Doni,
Wote wambea wote.
Okay, tumalize na hii hapa.
hao ndo wambea.
Ushawahi kujiuliza kwa nini wanawake ndio viumbe pekee ambao sio wanaume hapa duniani?
Kwa nini uniulize hilo swali na wakati majibu yapo?
Ushawahi kujiuliza?
Hayo majibu hayo ndio tunayataka.
Ila ushawahi kujiuliza, ushawahi kujiuliza.
Mimi sijawahi kujiuliza.
Eti
Sema majibu yapo. Kwa nini mwanamke ndo
Black Beauty ndio kiumbe pekee ambaye sio mwanaume hapa duniani.
mwanaume yukoje na mwanamke yukoje? Ili asio mwanaume.
Jamani, tunamaliza kama hivi hapa ni KASACO Media, mimi Style 73. Bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.